Jacaranda, but mimi nakaa Nairobi by now.
Mm. Mm.
But side time nikiona Nairobi inakaa hivi. Nairobi ni mbaya ndugu yangu, lakini Mungu pia ilalangi. Ilalangi Karen, Mungu ako kila mahali. Ndiye nasema unaona sasa hii wamekuja na timu.
Mm.
Na timu ni wachapa kazi. Tuko na Babu Ongele, kijana mdogo anapiga kazi usiku na mchana.
Mm.
For example, unaona ule mtoto alifukuzwa shule, alikuwa anakuja mguu after KCSE.
Mm.
Unaona hiyo ni example nataka nitoe.
Mm.
Huyo mtoto alikuwa na arrears ya 94,000. Babu alienda akalipa kila kitu, akisalipa kila kitu akachukua mtoto ako nayo kanga. Babu ako na mtoto akajengea mama ya huyu mtoto. Unaona?
Nyumba eh.
Unakumbuka ule Mluya? Ule Mluya kutoka Kakamega.
Najua. Mm.
Ule alikuwa anasema DCI wakuje. Ule ako na akakifua.
Eh.
Alisema yeye hana chochote. Hiyo bado na describe tu hii team, hana chochote.
Eh. Eh.
Mtu anaweza kumsaidia amsaidie.
Mm.
Alifika kwa ofisi ya babu, alijengewa nyumba ya mabati 36, 35.
Mm. Amejengewa 35 35 eh.
Na next month babu anaenda hapo kuangalia kweli huyu jamaa anajenga.
Eh.
Hiyo ni science leader sawa.
Mm.
Ukiangalia mambo ya education, babu anasaidia.
Mm.
Ukienda kama huko Lenana, analipia watoto wengi sana.
Mm. Mm.
Na sasa hatuna ukabila.
Mm.
Tena I miss Sonko sana.
Mm.
Nakumbuka Masonko, matime Sonko alikuwa hapa Nairobi governor.
Mm.
Tulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Sonko Rescue Team.
Kweli.
In any case, kama nini tulikuwa na, umejua kuna natural calamities kama flood, inaweza kuwa na outbreak of fire.
Mm. Mm. Mm.
In any case, kwa hivyo unapata kama Sonko timu yake ilikuwa inaingia in time.
Inafika haraka.
Maji ilikuwa inaletwa mpaka hapa Soweto.
Mm.
Na trailer color red kwa malori imeandikwa Sonko Rescue Team.
Kwa malori. Mm. Mm.
By that time Nairobi ilikuwa safi.
Mhm.
Second to that, hatukuwa na insecurity kama saa hii.
Mm.
Saa hii Nairobi ni chafu.
Mm.
Enda CBD.
Mm.
Nairobi huwezi jua umefika Migori, huwezi jua umefika Kitale, huwezi jua sasa masaa utajua uko Nairobi ni parliament. Ama uone statue ya Tom Mboya ndio utajua uko Nairobi. Lakini wakichukua hizo vitu zote, Nairobi ni kama ushago. At least hata ushago mtu anajua hapa ni hivi hivi. Alafu huyu jamaa anaitwa Sakaja.
Mm.
Bwana huyu jamaa anaenda nyumbani. Apende usipende ndugu yangu, wewe unaenda nyumbani. It is high time. Pack your things and go home. Ni mapema. Apewe support na baba Raila Amolo Odinga.
Mm.
Baba ukimpea support, weka Sakaja hawezi kuwa personal secretary ya Raila Amolo Odinga AU. Juu masomo yake pia ni 50-50.
Eh.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Hajasoma. Na ukiangalia Dennis Waweru amekula kitabu.
Nataka wame chapa kazi. Amekula kitabu. Sonko ako sawa.
Aha.
Na Sonko sasa bwana moyo kupata kama mtu kama Sonko ni ngumu. Dennis Waweru pia ni mchapakazi. Okanga ukipata mtu anachukua watoto anaweka.
Mm.
Unaona? Nataka kumwambia the reason why Sakaja anaenda nyumbani, hata timu yenyewe sijaribu. Wacha tu niongee nitoke.
Eh.
Watu kutoka Central.
Eh.
Huyu timu Wanyonyi ndiye alipiga kura wakapeleka Rigathi Gachagua nyumbani. It is your time. Sasa we alipiga yes.
Alipiga yes.
Sasa time hii we tunaenda ku revenge pale kwa debe. Sikudanganyi. Hii ni time sasa Mungu ameleta timu yenyewe tena kwa mkono yetu.
Kwa mkono.
Yeye alikuwa mahali ingine, alikuwa amekontroliwa na wengine.
Eh.
This time round tunakucontrol. Usiku na mchana tulali.
Eh.
Mimi naangalianga kipande yangu, kipande ndiye kura.
Eh.
Kama una kipande, chukua. Na ukijua we ukipata ukienda pale kipande ni 1,000 na una hiyo pesa, paybill utatoa very soon. Tutatoa paybill ya wale ambaye tunakupeleka kama hapa ni Mama Lucy hapa, uchukue ili una apply, hakuna kupea mtu cash.
Mm.
Una apply, sisi kama jinsi tunakupea pale apply, wanataka 1000 the following day kujia nini?
ID.
Kujia ID na uendie kura. Nataka kumwambia watu hii team Okanga iko sawa. Nairobi ni mbaya. Angalia flood. Kila mahali watu wanalia. Maji iko Nairobi inanuka, ati nani? Sakaja yeye ako sawa. Na hii Sakaja ni parasite. Sakaja anadepend kwa baba Raila Amolo Odinga, anajua Raila ni nani. Anajua Raila ni nani. Wewe uko na hakika Raila anashika mkono ya Sakaja aseme Sakaja tosa?
Hawezi.
Na this time round tunapima Raila Amolo Odinga. Okanga wache tu niongee kama mtu anatoka Nyanza. Tunampima. Sababu gani? Aache babu. Babu ameleta timu inapiga kazi. Alafu tena aende alete mtu achapi kazi. It means atakie sisi future nzuri. Outbreak sasa hii ikitoka mahali tuko hapa, wangapi watakufa? Hapa tu outbreak itoke hapa, wangapi watakufa? Hatutaki ukabila. Na this time round, Ruto akienda, Sakaja anaenda. Hiyo ni ndugu yake mkubwa hapa Nairobi. Umejua ukiua nini? Ukiua kunguni unaona mpaka mayai zake zote. Unasikia hapo, ukiua kunguni uona mayai, ukiacha mayai, mayai itakusumbua, itakuwa kunguni kesho.
Mm.
Ruto anaenda, Sakaja anamfuata. Nataka kumwambia watu wetu kutoka Kisii Island. Kura ni kwa Dennis Waweru kwa hii bogi tuko naye hapa. Bogi ya Babu Owino, Waweru na Mike Sonko. Sasa we kama Mungu ndiye amekubali, Okanga wewe mbona unapinga?
Mimi siwezi kataa.
Huwezi pinga ama ni aje? Na nasikia wengine bado wanapinga.
Napinga aje?
Umejua hii timu kama unapinga ni kama unapinga ufalme mbinguni. Hautaingia. Bwana sasa tunataka Nairobi tukue sawa. Ile kitu alikuwa anatudanganya. Hata usoi shilingi 5, shilingi 5, shilingi 5, shilingi 5 ya githeri.
Mtoto akule.
Hati mtoto kule. Sasa mtoto kule na akirudi pale ana baba yake anauawa akiona.
Mtoto wa miaka 6 akule kideri.
Ah, sasa sijakataa. Mtoto ameshiba, sijakataa. Na baba yake ameuawa. Alafu ya mwisho na congratulate Sonko mandugu zanguni. Na congratulate Waweru kwa ile kazi wanafanya, na congratulate Babu Owino kwa kazi anafanya. Kusema tu kweli, Babu amefanya kazi sana. Hii time yake ya kurudisha mkono. Waweru pia amefanya kazi sana. Sonko alitufanyia kazi. Kusema tu kweli hapa Nairobi, mimi nimeona Kidero. Kidero alipanda nyasi. Huyu ni Jaluo, alipanda nyasi. Hiyo peke yake hakuna kitu kingine alifanya. Tukikuja kwa Sonko, Sonko alifanya kazi. Nakumbuka hiyo Sonko moja, Sonko moja ndio Sonko mzuri. Sonko alitoka all the way from Ukambani, akaenda akachukua Conjestina Siaya. Saa hii unaona Conjestina ni mgonjwa.
Akamtibu.
Conjestina ako sawa, mtoto ya Sonko, mtoto ya Conjestina saa hii ako grade 8. Anaenda kufanya KCPE. Sonko ndiye analipa. After that, on top of that, Sonko alienda mpaka Migori. Akatoa mama OC. Mpaka bado governor, former governor alijam. Alijam. Sonko alitoa huyo mama, alikuwa anatoka Uriri. Sonko tena akajengea nyumba. Unasikia? Sasa jana Sonko ametana kaprivu wanaume. Amechukua mtoto, baba yake amedungwa visu mingi akiona.
Na gavana hajaongea.
Na gavana hata hajaishika hata watu. Alafu to make it worse, mtu alidunga bwana, ndio Nairobi kuna insecurity mbaya sana. Hata Nairobi mtu hata wa mama hawezi, mama hawezi enda pale saa 11 kuchukua kitu. Alafu gavana ukiingia, ukweli ni Sowere, Babu, Sonko, hatutaki mambo ya tamaa. Na tujue vile tuta, umejua Nairobi ni kila kitu. Tax natoka hapa ni kubwa sana. Na huyu jamaa yetu, yeye aliingia pale, yeye ni slay queen.
Dimples.
Eh, dimple, si pimple, dimple.
Dimples.
Eh, dimple, D, D. Eh, eh, dimple.
Dimples.
Yeye kazi yake ni kutembea pale ako tourist.
Na watoto wanashuka rasta.
Wacha. Eh, watoto wake Okanga, asante, asante, asante.
Weka rasta mpaka kwa matako bwana.